Assalamu alaikum mtazamaji wa Ramadhani Quiz. Karibu sana katika show yetu hii. Hii leo show yetu Ramadhani Quiz nimebukia hapa katika stendi ya Makumbusho, wilaya ya Kinondoni, jijini Dar es Salaam, Tanzania. Kama kawaida, Ramadhani Quiz ukikutana nami na wa challenge watu kuhusiana na mambo mbalimbali kuhusu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Brother, assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Hali yako kaka?
Alhamdulillah.
Mimi naitwa Mwana Mali Mashi, natoka Kishki TV. Sisi tunauliza watu maswali, watu wakipata tunawapa zawadi, wakikosa na kwa riziki yao. Upo tayari?
Niko tayari inshallah.
Mke wa kwanza wa Mtume Bi Khadija binti Khuwailid radhiallahu anha alifunga Ramadhani ngapi kwenye maisha yake?
Nimepita.
Toka hapa nikiwa bado katika maeneo ya Makumbusho, nimekutana na mzee wangu.
Imenipiga.
Mzee, asalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Mke wa kwanza wa Mtume alikuwa akiitwa Bi Khadija binti Khuwailid. Bila shaka ushawahi kumsikia.
Chamsikia.
Hebu niambie, kwenye maisha yake Bi Khadija alifunga Ramadhani ngapi?
Alifunga Ramadhani 7.
Asante. Mzee wetu amejaribu lakini hajapata. Sheikh, asalamu alaikum.
Alaikum salam. Hali vipi?
Safi, hali yako bana?
Salama kabisa.
Niambie, unauza nini shekhe?
Nauza vitabu hivi hapa, vitabu vya dini.
Vitabu vya nini? Mke wa Mtume Bi Khadija ambaye sasa hivi hayupo duniani, kwenye uhai wake alifunga Ramadhani ngapi?
Ramadhani moja tu.
Mke wa kwanza wa Mtume Bi Khadija binti Khuwailid radhiallahu anha, kwenye maisha yake alifunga Ramadhani ngapi?
Ramadhani 30.
Dada, asalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Hali yako?
Salama.
Unaitwa nani?
Sofia Saidi.
Bi Khadija unamfahamu?
Namfahamu.
Alikuwa ni nani huyo?
Mke wa Mtume.
Kwenye uhai wake alifunga Ramadhani ngapi?
Sijajua kwa kweli.
Naomba niambie, mke wa Mtume Bi Khadija binti Khuwailid kwenye uhai wake alifunga Ramadhani ngapi?
Sina uhakika sana, lakini kama kwenye 30 hivi, kama Ramadhani yetu inavyosema kwamba kipindi cha Ramadhani tufunge viungo 30.
Dada, asalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Unaitwa nani?
Leila.
Leila, umesikia swali langu? Naomba niambie, Bi Khadija alifunga Ramadhani ngapi kwenye uhai wake?
Sijajua. Sijajua.
Dada yangu, asalamu alaikum.
Alaikum salam.
Unaitwa nani?
Faiza Juma.
Faiza, Bi Khadija mke wa Mtume unamjua?
Ndio namjua.
Hebu niambie, kwenye uhai wake alifunga Ramadhani ngapi?
Sijui.
Eh bana, asalamu alaikum.
Wa salam Sheikh Kaifal.
Alhamdulillah, mambo mazuri.
Alhamdulillah, namshukuru Mungu.
Unaitwa nani Sheikh?
Kwa majina anaitwa Al-Akram Jafari Ali.
Al-Akram, umefunga?
Nimefunga Sheikh.
Mimi nakuuliza swali, ukipata nakupa zawadi, ukikosa nakupa elimu. Upo tayari?
Nipo tayari.
Bi Khadija unamjua Bi Khadija?
Namjua alikuwa ni mke wa Mtume.
Hebu niambie, kwenye maisha yake yote Bi Khadija alifunga Ramadhani ngapi?
Bi Khadija hakuwahi kufunga kwa sababu wakati Ramadhani inakuja Bi Khadija alikuwa kashafariki.
Allahu Akbar.
Amin.
Bro, umepata. Kama ambavyo tumesema, mtu akipata tunampa zawadi na akikosa tunampa elimu. Kwa hiyo bana, sisi tunashukuru kwa kujibu swali letu, na hili swali limeonekana kuwa gumu sana kwa watu wa Mwenge hao, watu wa Makumbusho hao. Hii ni pakiti moja ya tende. Wewe umefunga?
Nimefunga Sheikh.
Basi hizo itakufaa kwenye kufungua. Lakini pia zawadi yako ya pili ni kitabu. Hichi kitabu kinaitwa Silaha 40 za Muumini. Mwandishi wa kitabu hiki ni Sheikh Nuruddin Kishki. Humu kuna dua mbalimbali, ukitaka dua za kujikinga na maradhi, ukitaka dua kama nyumbani hakuna utulivu. Umeoa kwanza?
Bado sijaoa.
Basi ukitaka dua mke mwema na unampataje, ushanifahamu eh? Dua mambo kama mambo hayaendi, mambo yaende, Allah anarahisisha humu. Inakuwa sababu ya Allah kufanya wepesi. Ukikisoma hichi kitabu na ukikifanyia kazi.
Alhamdulillah Sheikh, nashukuru sana.
Ramadhani Quiz siku ya leo imeisha hivyo. Kumbuka hii leo nilikuwa hapa katika stendi ya Makumbusho kuzungumza na Waislamu kuhusiana na hichi ambacho nimewauliza. Ni swali ambalo limewatoa jasho wengi sana, lakini baadaye mmoja amefanikiwa kujibu. Ukweli wa mambo, Bi Khadija binti Khuwailid radhiallahu anha, mke wa mtume huyu, hakuwahi kufunga Ramadhani yoyote kwa sababu Ramadhani ilifaradhishwa mwaka wa pili wa Hijiria, mtume akiwa Madina, wakati Bi Khadija alifariki mapema kabisa kabla ya hijra ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hilo lilikuwa ndio jibu lake. Asante kwako ambao ulikuwa nasi. Asante pia kwa cameraman Omar Nganga. Mimi naitwa Mwana Maalim Mash. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Elimu ni namna ulivyowaidhika na kubadilika. Ili kuelimika na kuwabadilisha wengine, tafadhali ifuate hii kwa ukamilifu wake. Tembelea chaneli yetu ya Kishki Online TV. Pia usisahau kusubscribe ili uweze kuyapata haya na mengine. Kishki TV, nuru ya dini yako.